HIGUEN Media, burudani kwa wote.
Karibu mpenzi mtazamaji wa HIGUEN Media, dakika 90 za moto tunakuja kuzindua ligi ya wa daraja la pili, ligi ambayo wanajamii wamejitolea na kujiandalia ligi yao na tunakuja kuanzisha rasmi leo daraja la pili ambao watu wengi walikuwa wakizungumzia mbona imekaa kimya baada ya Higuain Cup kuisha na K3 Sport kuchukua. Basi leo kwa heshima kubwa K3 Sport anakuja kufungua ligi hii hapa ambayo tunaisubiria, ambayo iko mezani, kila mtu anasubiria kwa hamu kubwa kuweza kujua vipaji na burudani ya kabumbu daraja la pili inaendeleaje kutoka Kabedi Nyarugusu. Bana, mimi ni J4G nikiwa na Sedo HD na kuletea matangazo ya moja kwa moja kutoka kwenye uwanja wa Young Boys. Na tayari wageni ni timu ya B1 Sport wanakuja tayari, wameshaingia uwanjani tayari, wameanza sheria ambayo inayotakiwa na kwenda haraka haraka na kikosi cha K3 ambao ni wenyeji. Golini hawajabadilika, ni wale wale tu. Alitia
Karibu sana.
Kipenga cha moto kinalia, ameanzisha karibu haraka haraka kule ni B1 Sport. Anza kubadiza moja, lakini poteza mali tayari ka uwanja za kati nizo mazambi mtu ameko chini kule. Ni free kick ya kwanza wanaipata timu ya K3 Sport, mabingwa hawa wa Higuain Cup. Cheza haraka haraka kule, kataa kwa kichwa mali ile. Cheza vizuri, njia za kupenya inakuwa ni ngumu, wanaangaliana. Cheza vizuri. Uwanja huu wa Young Boys daraja la kwanza inakuwa inafulia, lakini tunashindwa kufahamu daraja la pili shida inakuwa ni nini zaidi. Cheza ndivyo sivyo. Kipenga cha moto, mwamuzi. Namaliza.
Cheza mistake ni mpira kuanzishwa na vijana wa B1 Sport. Na uanza nani pale chapuchapu. Goal kick ni waye shina bana atochwe shina bana.
Ndivyo sivyo. Ni free kick. Cheza vizuri. Njia za kupenya karudisha kule kule ni Hussein. Pandisha vizuri katikati kule Mali, sambaza upendo, lakini Mali inakuwa ni ngumu. Batiza Mali Hussein. Piga ndefu sana kumtafuta Hamos. Kutana na kisiki kizito amekataa. Cheza kwa kichwa vizuri. Block imetulia. Tafuta njia za kupenya Monga. Rudisha danadana, batiza mtu kanzu. Lakini inakuwa haina faida. Yani cheza vizuri. Pandisha Mali kule. Tia kaumu tukimbizane brother. Njia za panya, shike mshike, Mali imezama nje. Tafsiri ya kibendera line 1, line 2 anasema kuwa ni goal kick. Mezere karaka. Tuliza wa kifua, cheza ndivyo sivyo, hatari katika lango la Petro. K3 Sport Mrazi, njia za kupenya, cheza kwa kichwa. Mabingwa hawa ambao wanashikilia ushindi mpaka sasa wa Igweni Cup. Cheza vizuri. Tafuta njia za kucheza Seleman. Seleman toa pesa ya dhahabu, tia kabumbu tukimbizane brother Isaya. Mali imetembea zaidi yake, imekwenda nje, inakuwa ni kabumbu ya kurushwa, faida kwa timu ya K3 Sport. Anakwenda Hussein. Hussein cheza vizuri kule, kataliwa kwa kichwa na Seleman. Piga ndefu sana hatari kule Hussein na Isaya. Hussein kabatiza kabumbu, mali imezama nje, inakuwa ni kabumbu ya kurushwa kwa faida ya timu ya K3 Sport. Rusha haraka haraka, tuliza kifua, njia za kupenya na kwa ni ngumu, batiza mtu bado mali tobo imekubali ile, lakini kapoteza mali, batiza vizuri, mali imezama nje. Anakwenda Koko kurusha kabumbu haraka haraka, mali imefika, tupa salamu za rambirambi kule, kuna mtu ya bado block imelala kifuani. Trezor choa pesa ya dhahabu, mali imefika brother, cheza ndivyo sivyo, katikati ya box hatari kule, mshike mshike. Baada ya kumalizia anakuwa anarudia ili akabatiza mtu, mali imetoka nje. Subiri tuangalie ni kona hao ni kabumbu ya kurushwa.
So kiloki haitakwenda na
Cheza vizuri, nahoza amekataa kabumbu ile. Wilonja piga ndefu, unakuwa kuna mtu anapoteza mali hatari katika lango la K3 Sport. Golikipa tayari ameshafika. Cheza vizuri Elongochi piga ndefu sana kule, inakuwa fika miguu ya maadui. Pandisha vizuri kabumbu, block mwili mzima, kifua kimeteta. Cheza ndivyo sivyo, kichwa rudisha kule kwake Ismail. Ismail batiza mtu kabumbu, poteza mali, cheza vizuri kule. Tayari Elongochi ameshafika, mlinda mlango huyu wa K3 Sport. Pandisha vizuri katikati ya uwanja, wanaonekana sana wachezaji wa B1 Sport. Pandisha kule ndefu sana, cha kuwepo Mkoko, batiza mali ile, shafika vizuri kwa Monga, rudisha tena kampa katikati kule, mekataa Imani, poteza mali bado anayo Monga, poteza mali katikati ya uwanja, bado kabumbu ina round, faida kwao K3 Sport. Pandisha mali, batiza mali imetoka nje kiza, rusha haraka haraka, cheza vizuri, batiza mtu, cheza ndivyo, lakini wanasema kuwa Trezon ameoga kabumbu. Ni free kick faida, ni free kick faida kwa timu ya K3 Sport, mabingwa hawa. Anakwenda piga kabumbu uzi nambari 2 Iman. Imani anaruhusiwa kupandisha, pandisha vizuri kule, salamu za rambirambi makataliwa kule na kigogo kizito. Cheza ndivyo sivyo, kanyaga kanyoka bro. Njia za kupenya inakuwa ni ngumu. Piga chako chali kashindi, bado mali naishi.
Rudisha vizuri kule nyuma. Isa rudisha katikati. Kiza pandisha vizuri, cheza ndivyo sivyo, hatari. Cheza wa kifua, pesi ya dhahabu, njia za kupenya zinakuwa ni ngumu. Tafuta njia za kupandisha kule mali Mwanga, kama umefika, cheza mlobo amekwenda. Cheza ndivyo sivyo, kikajaga nyoka. Mechi ya leo brother ni burudani mwanzo mwisho kwa timu zote mbili. Tikisa kwa kichwa, danadana nyingi sana. Cheza vizuri, safirisha mali, imekataliwa kule, rudisha kifua. Ismail, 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 poteza mali, cheza ndivyo sivyo, mali imezama nje, inakuwa ni faida kwa timu ya Betro Sport kwenda kurusha kabumbu ile. Hali ya hewa ni nzuri, cheza haraka haraka, mali imezama nje, kabumbu ya kurushwa. Kisubi nambari 1, sio Sadi Kisubi, huyu ni Kisubi. Ameanza na beki mkono wake wa kulia, pandisha ndefu sana kule kumtafuta Stani. Kabumbu imetembea zaidi ya mchezaji na mali imezama nje, inakuwa ni mali ya kurushwa. Pandisha, cheza kichwa, toa pesa adhabu katikati ya uwanja, kuna mtu nahodha kataa. Wilonja piga ndefu sana kule, kataliwa na Mkoko katikati ya uwanja, njia za kupenya inakuwa ni ngumu kwake. Pandisha vizuri, mali imefika. Salamu zimeagiziwa kwake Monga kutoka kwenye timu. Cheza kisigino vizuri, kunakuwa kuna mtu. Mali imezama nje, inakuwa ni mpira wa kurushwa kwa faida ya timu ya Katwa Sport. Rusha vizuri kwake Wilonja, nahodha batiza kabumbu, kuna mtu, inakuwa ni goal kick. Kisubi anaanza moja ndefu sana katikati ya uwanja, cheza ndivyo sivyo, bali imepita Kashindi, lakini golikipa anakuwa wa kwanza kufika. Elongecha, Elongecha piga katikati ya uwanja, nani wa kwanza kufika? Mwamuzi anasema kuwa Isaya amechezewa madhambi na Hassan Hussein amemchezea vibaya Isaya, na anakwenda Selemani kupiga kabumbu. Cheza vizuri, amemwachia Monga uzi nambari 11. Cheza vizuri kule, pandisha mali wa kwanza kufika golikipa, ni free kick. Golikipa mwenye viwango vya hali ya juu ni golikipa ambaye ametoka na tuzo ya kipa bora kwenye ligi ya Igweni Cup. Mpaka sasa bado anashikilia mkono wa dhahabu ambao aliozawadiwa kutoka Igweni. Naona leo HD yuko na mashine ya kazi huko anaburudika tu anaingia. Bana, hii hapa ni Igweni Media, mimi ni J4G nikiwa na Sada G, tunakuletea matangazo moja kwa moja kutoka kwenye uwanja wa zone ya 7 Etroa, uwanja wa Young Boys. Tutakuja pata burudani ya kutosha kabumbu kutoka kati ya timu hizi mbili pinzani, na ni timu ambayo ni mara ya kwanza inajiwakilisha kwenye ligi hii, ilikuwa imepotea, lakini wameamua kuamka na kuanza tena kujiandikisha rasmi kama B1 Sport baada ya AB1 kuweza kujitoa kwenye ligi, basi ikabidi waende kujikusanya vijana na kupata management na kuja kuleta timu ya B1 Sport. Cheza vizuri nyuma, uzi nambari 2 Imani, Imani batiza kabumbu kumtafuta wake Ismail, cheza ndivyo sivyo, poteza mali, bado mali naishi, patiza mtu Juma Asman, bali imezama nje. Mwamuzi anasema brother, tuliza kabumbu. Selemani ni free kick.
Nafasi nzuri wameipata, tuliza kabumbu, tuendelee cheza vizuri. Mtozi namba 2, njia za kupenya kule, piga chali, tako chali, wako chini. Mwamuzi anasema kuwa ni madhambi na ni free kick nyingine ambao wanaipata timu ya B1 Sport. Wakiwa na kocha wao Mori, kijana mdogo sana lakini maneno mengi sana. Mori ukipenda mwite Mzee Bebebe. Mchezaji wa zamani wa Leon Dika. Cheza vizuri, pandisha mali Mkoko, piga ndefu, lakini tayari golikipa amesha kuwepo. Watumie akili kwa sababu ni golikipa ambaye yupo makini sana na kitu ambacho anakifanya, kwa sababu ligi ya HIGUEN MEDIA ilikuwa ni ngumu sana, Iguene Cup kumradhi, ilikuwa ni ngumu sana kumutoboa, na alidaka pena kadhaa kwenye hatua ya matuta, kwa hiyo ikampelekea mpaka kuchukua kuwa kipa bora wa ligi wa Iguene Cup. Cheza ndivyo sivyo, poteza mali, pandisha vizuri, mkataliwa kichwa kule na Mkoko katikati ya uwanja, piga dandana nzuri, njia za kupenya zinakuwa ni ngumu kwake Ramadhan. Mali naishi batiza kabombo ile, kata kwa kichwa kizuri kinapigwa pale brother. Anamwambia brother, bora ngamia hife mzigo ufike. Cheza vizuri nyuma, Ismail amekwenda chini. Tafsiri ya mwamuzi amesema kuwa ametendewa madhambi, ni free kick. Kashindi nyuma ya kabumbu baada ya Ismail kutizamwa vizuri na kusimama. Kashindi anasema nyuma ya kabumbu kuweza kuangalia Hanzi na nani. Kipenga cha moto kinalia kwa shida, tuendelee na kabumbu, cheza vizuri. Hatari katika lango la B1 Sport, cheza ndivyo sivyo, cheza wa kifua vizuri Suleiman. Mali inakuwa naishi, pandisha vizuri Ismail, tafuta nafasi nzuri, goal kick. Mali imezama nje. Hesabu za Ismail zilikuwa ni nzuri, lakini amezidisha kuliko kupunguza kidogo. Mali imezama nje, moja kwa moja inakuwa ni goal kick.
Ya 92.
Ameanza haraka haraka kule kwake Dieudonné. Dieudonné cheza ndivyo sivyo, batiza vizuri Amos, bado mali naishi, pakiza vizuri mali kule, uzi namba 3 Suleiman katikati ya uwanja na oza ameucheza ile Wilonge, poteza mali, toa pesa ya dhahabu, hatari Isaya Kibendera anasema kuwa Isaya umeshaweka tuta, ile ni offside. Tafsiri ya haraka haraka, wameanza Kiza, Kiza kwake Ismail, Ismail batiza vizuri kumtafuta Amos. Amos amekwenda chini, mali imekwenda mbele zaidi. Cheza vizuri katikati, tikisa kwa kichwa vizuri Kiza, poteza mali, hatari kule. Cheza vizuri, bado mali naishi, dana dana zinaonekana, rudisha kule kwake Kiza. Cheza vizuri kwa kiozi nambari 2, pandisha vizuri mali. Sasa ndivyo sivyo, hatari Imani kapakua mali ile. Monga uzi nambari 7 mchezaji wa K3 Sport. Wamonga ni wawili humu, kuna Monga uzi nambari 11 mchezaji wa B1 Sport, na pia kuna Monga uzi nambari 7 wa K3 Sport. Mazambi yanaendelea, mwamuzi wakati anasema kuwa ni free kick, faida kwa timu ya B1 Sport. Free kick, kipenga cha moto kinalia, pandisha vizuri mali ile, goal kick, mali imezama nje.
Ni kabumbu ya kutengwa kwanza nyuma kwa golikipa Elongochi. Haza vizuri mkono wake ya kushoto, cheza vizuri kabumbu kwake Amos. Njia za kupenya imekuwa ni ngumu, Kashidi yule kumrazi amebatiza mtu mali imezama nje na kurushwa haraka haraka. Wilonja amekataa kwa kichwa, nahodha huyu wa timu ya Betwa Sport. Bado ni kabumbu ya kurushwa kwa faida ya timu ya B1 Sport. Rusha haraka haraka, tikisa kwa kichwa, mali imetembea na kuzama nje. Anamwachia golikipa, ameanza haraka haraka huku kumtafuta Kashindi. Batiza mali Kashindi, ndefu imefika vizuri kwake Amos. Amos kumtafuta Ismail, lakini wa kwanza kufika kwenye kabumbu ni Kisubi, sio Sadi Kisubi, huyu ni Kisubi, huyu nambari 1 golikipa wa B1 Sport. Pandisha vizuri, kataa vizuri kule Wilonja, pigwa kichwa kizuri, mali imezama nje, ni kabumbu ya kurushwa faida kwa timu ya B1 Sport. Sasa ndivyo sivyo, mtu yupo chini pale Ramadhani. Mwamuzi tayari ameshapiga kipenga cha moto kusema kuwa ni free kick faida kwa timu ya B1 Sport. Pandisha mali haraka haraka, Wilonja ukiweza kufika, kataa kwa kichwa kizuri, mali imezama nje. Mazara haraka bombo za nyuma pale katikati, maji yale mazito, hatari katika lango la Katwa Sport. Cheza ndivyo sivyo, Wilonja block sukuma mali ile na kuizamisha nje. Nahodha huyu wa timu ya Katwa Sport batiza mtu, mali imezama nje. Kwenda kurusha kabumbu haraka haraka, anaangalia anzia na nani, mali imefika, njia za kupenya, karudisha nyuma, batiza mali vizuri katikati kule, nani, goal kick, mali imezama nje. Na mwalimu anamwambia kuwa ni hesabu nzuri la jaribu kutuliza kabumbu na kutumikisha akili. Huyo ni Mori, cheza vizuri, toa pesa za abu, upandisha mali, imekataliwa kule, hatari, amesha kuwepo mlinzi Kashindi, poteza mali, patiza vizuri kabumbu, kataa Kashindi, cheza kwa kichwa kizuri, Monga uzi nambari 11, mali imefika, mshike mshike, nafasi ya kupita inakuwa ni ngumu, rudisha katikati ya uwanja, top pesa ya dhahabu imefika mali vizuri, Isai na kabumbu, Isai akarudisha kumtafuta Koko, poteza mali, bado mali naishi, block tia kama tukimbizane brother, bado mali naishi, tia kama tukimbizane brother, mshike mshike, bado ni mkubwa, cheza vizuri, pandisha mali vizuri kule, lakini tayari golikipa amesha kuwepo. Kisubi ameanza kwa mkono wake wa kushoto huku, safirisha mali vizuri, kataa, ndivyo sivyo mali naishi. Hassan Hussein cheza vizuri katikati kule, naoza Wilonja, piga mtoto imekubali mamdhavi, njia za kupenya, anarudisha wakiza maridadi, rudisha nyuma kwake Wilonja, Wilonja safirisha kabumbu, mali imefika kwa Isma, cheza ndivyo sivyo, anakwenda chini, danadana zinaonekana katika uwanja, safirisha mali kule, kibendera na line 1 anasema kuwa ni offside.
Pandisha vizuri, cheza kule kichwa, Sisema Zambi yupo chini, mwamuzi anambia tuliza kabumbu. Anambia brother. Dakika 37 kipindi cha kwanza na bado 0-0, B Sport 0, K3 Sport 0. Rudisha vizuri, safirisha mali, mali imepita ile utana star amepoteza mali ile katikati ya uwanja, njia za kupenya, cheza ndivyo sivyo, tuliza vizuri Hussein, chezea madhambi namba 2 anaita mchezaji baada ya kuwa nizamu ni ndogo, anamfokea mwamuzi wakati ni anamtuliza, anaambia tulia, ameisha, tumia akili na vuta subira bana. Kipenga cha moto kinalia, pandisha mali vizuri kule, wa kwanza kufika kwenye kabumbu ni golikipa. Golikipa pandisha vizuri kabumbu, njia za kupenya, Smile toa pesa ya dhahabu, Smile mali imefika kwake Amos, cheza ndivyo sivyo, poteza mali tayari amesha kuwepo Ramadhani. Angalia njia za kupenya inakuwa ni ngumu. Cheza haraka haraka kule, hatari, kampa kampa tena, anaangalia, piga kisigino kizuri, pesa imekubali ile mzazi, pandisha mali, kataa kwa kichwa Ramadhan, bado mali faida kwa timu ya K3 Sport, safirisha kijiko Ismail, mali imezama nje, inakuwa ni ya kurusha faida kwa timu ya K3 Sport. Wanaanza haraka haraka, cheza vizuri kumtafuta Ismail, njia za kupenya kule inakuwa ni ngumu, piga chali, toa mali, cheza vizuri, bado mali inaishi kwake Isaya. Isaya katikati ya uwanja, toa pesa imekubali, naangalia njia za kupenya, Trison rudisha nyuma, safi sana kwake Juma, safirisha mali vizuri kule, hatari! Wow! Goli nzuri sana, goli nzuri sana Ramazan, baada ya kupakuliwa mali na Juma. Ramadhani alikuwa ni kupakua, akamwambia kuwa huu ni mwezi mtukufu wa Ramadhani na ni mwezi ambao niliozaliwa mimi kama Ramadhani, na kupakiza ndani ya nyavu, nyavu ni kutikisika. Ramadhan bado ana dance, Ramadhan bado ana dance, anaya brother, huu ni mwezi wa Ramadhani na ni mwezi ambao nilizaliwa. Happy birthday, my birthday. Ramadhani anasherehekea siku yake kuzaliwa kwa msumari mzito aliodumbukiza ndani ya nyavu ya timu ya K3 Sport. Hawaamini kinachoendelea. Tayari mwamuzi amesharudisha kati, piga ndefu sana kumtafuta Ismail. Ismail amekutana na Seleman. Ismail Selemani akawa kikwazo, mali imezama nje, inakuwa ni goal kick. Tayari dakika 40 kipindi cha kwanza, Ramadhani ameshatikisa nyavu, ni 1-0, B1 Sport 1, K3 Sport 0. Cheza vizuri, tafuta njia za kumvisha mtu kanzu, imekataa. Cheza kule Kiza, kadeza nyuma kabisa, safirisha ndefu sana kule, inakuwa ni ngumu. Tuliza vizuri wa kifua Trison, pandisha mali vizuri, hatari tayari ameshakuwa offside Ramadhani.
Kabombo inategwa, piga ndefu, mali imefika, hatari, cheza vizuri Abdul kutana na Kisiki Zito kubatiza, mali imetoka tena kwake Ramadhani, kutana na Wilonja amekataa kwa kichwa. Wilonj safirisha vizuri, mali imefika, piga chenga, amekwenda ndivyo sivyo, katikati ya uwanja kule Juma cheza ndivyo, amekwenda chini. News namba 2. Panic inakuwa kubwa kwa wachezaji wa timu ya Katwa Sport, wanaitwa na mwamuzi. Kadi ya njano ni kadi ya tatu, kadi mbili zimetoka kwa mpigo. Anapigwa mchezaji Hamos, pigwa kadi ya njano baada ya kuona nidhamu imekuwa ndogo na mchezaji huyu mlinzi. Ubishi ulikuwa mwingi, mwamuzi akawatuliza wote wawili kwa kadi ya njano, na ni kadi ya tatu ya mchezo kipindi cha kwanza tayari. Dakika zinakatika, dakika 41. Subiri tuweze kushuhudia, je, maji yatalala hivi au yatikisika mawimbi zaidi? Lakini mpaka sasa bado Katwa Sport wapo nyuma. Bana, hii hapa ni Iguen Media, mimi ni Jeff G, niko na Saldo HD na kuletea matokeo moja kwa moja kwenye uwanja wa Young Boys. Pandisha vizuri kabumbu ile, cheza kichwa kule, mali imetemba stani, cheza ndivyo sivyo, bado mali naishi, nyeza kupenya, angalia zina nane, pandisha mali kule, Butua, mali mezama nje, Wilonja nahodha kwenda kucheza ndivyo sivyo, chezeana madhambi, mwamuzi anasema kuwa ni free kick. Naoza anakwenda kulalamika, anasema kuwa hamna, tumechezea madhambi sisi, lakini mwamuzi akishaamua ameamua brother, kunakuwa hakuna mjadala wote. Baada ya kutuliza dhuruba katikati ya uwanja, kipenga cha moto kinalia kwa sheria tuendelee kabumu brother, cheza vizuri, mali imefika, njia za kupenya na kwa ni ngumu. Wilonja ameshatetea jazi, batiza mtu, mali na kwa bado naishi, cheza daradara kule stani, cheza ndivyo sivyo, safirisha mali vizuri kwa kile kile kibwana, mali imetembea zaidi. Wilonja. Dakika 45 za mchezo zimekatika kipindi cha kwanza bana, matokeo ni 1-0, Katwa wenyeji 0 na B1 Sport 1. Asante kwa muda wako, tukutane kipindi cha pili bana. Hii ni Iguen Media, mimi ni J4G 255 nikiwa na Sedo HD ambaye nakuletea matangazo moja kwa moja kutoka kwenye uwanja wa Young Boys. Tukutane kipindi cha pili, kipindi cha lala salama, kipindi cha furaha na machozi. Chao. Naam, karibu mpenzi mtazamaji wa Iguen Media bwana, tunarudia kipindi cha pili, kipindi cha lala salama, kipindi cha machozi, kipindi cha furaha kwa wale ambao watakuwa wanatoka na ushindi na pointi tatu muhimu mkononi. Hii ni mechi ya kwanza wafungua dimba na leo tunakuja kushuhudia mabingwa wa Iguen Cup, watetezi hapa kutoka zone ya tano ni Katwa Sport ambao wanashikilia mpaka sasa kombe na dhidi ya B1 Sport. Ni timu ambayo ilikuwa kimya kwa muda mrefu, leo amechipuka, amerudia tena kwenye ligi na tunakuja kumalizia kipindi cha lala salama kuweze kujua nani atakuwa mshindi. Mpaka sasa bado B1 Sport bado wanashikilia nafasi ya kwanza wakiongoza na bao moja, msumari ambao umefungwa na Ramadhani dakika ya 36. Ni msumari wa moto ambao unapatia pressure kubwa sana na jazba kubwa wachezaji wa Katwa Sport. Mwamuzi wa kati anawauliza magolikipa, anaanza na golikipa Kisubi. Kisubi akamwambia niko vizuri, akamwambia Leongecha kama iko vizuri. Kipenga cha moto kina kwenda kulia na kuashiria tuanze kipindi cha pili. Kama mmeanza nyuma vizuri, kucheza vizuri kwake Kashindi. Kashindi anacheza ndivyo sivyo, bado mali inaishi. Tanjeza kupenya kule.
Butua mali na kudhama nje na kwa kaumbi ya kurusha faida kwa timu ya B1 Sport. Anakwenda haraka haraka Stani, sio Stani Bakora, cheza vizuri Stani, rusha haraka haraka, imekataliwa kule na Abdul, mali imedhama nje, bado anarusha Stani. Stani anarusha haraka haraka kule, kataa kizuri wa kichwa, njia za kupenya, batiza mali, kataa vizuri Mkoko, mali cheza vizuri kule, hatari kule, yupo mlinzi uzi nambari 2 mgongoni, katikisa mali ile, Imani poteza mali, cheza ndivyo sivyo, mali bado naisha, cheza vizuri, safirisha mali Abduli. Abduli anaangalia tena pia kisigino kizuri, chenga nzuri imekubali, batiza mali imedhama nje, inawaka mambo ya kurusha haraka haraka, anakwenda Abdul kwenda kurusha mali. Abduli alikuwa ameshaibia, mwamuzi anambia Abduli rudisha mali nyuma. Ni vijana ambao wanajituma kucheza kabumbu na wanafunga, inakuwa na moyo mkubwa sana. Cheza Wilonj, Wilonj apoteza mali, cheza katikati kule, batiza mtu, bado mali naishi. Ramadhani cheza vizuri, ikataliwa kule na mlinda mlango, batiza mali imedhama nje, ni kaumbi ya kurusha kwa faida ya timu ya Katwa Sport. Cheza vizuri, tafuta mchezaji Osen, mekanyaga nyoka, mali imezama nje, imekuwa moja kwa moja ni goal kick. Cheza vizuri, safirisha katikati, mali imefika kwake Ramadhan. Ramadhani kaanga vizuri, toa pesi ya adhabu kurudisha kwake Mkoko. Mkoko Biako safirisha kutoka namba 9, kataliwa kule Wilonj, cheza kichwa kizuri katikati, tafuta cheza kupenya na kwa ni ngumu. Mali imefika, rudisha vizuri Seleman. Seleman safirisha vizuri kabumbu, mali imefika Sai Seleman safirisha katikati kule, amekataa mchezaji Osman Juma, cheza ndefu sana kule Monga, uzi nambari 7 cheza vizuri kwake Amos. Amos na mali, Amos toa pesa zabu, Amos kuna mtu tayari, Mkoko ameshakuwepo. Mkoko cheza katikati ya uwanja, cheza ndivyo sivyo kwake Juma, poteza mali. Juma piga loba mtu, ni free kick. Juma amechezea madhambi Kiza, na tafsiri ya mwamuzi anasema kuwa ni free kick, faida kwa timu ya Katwa Sport ambao wapo nyuma kwa msumari mmoja wa moto ambao walipata dakika 30 za mchezo kipindi cha kwanza. Nyuma ya kabumbu uzi nambari 8 nahodha anamwachia Kiza aweze kupiga free kick. Kiza anapandisha vizuri, mali nakataliwa. Wilonja tikisa kichwa, Rastaman tikisa kule, cheza vizuri, pesa ya dhahabu, lakini inakuwa ina madhara. Cheza vizuri, bado mali naishi. Juma pandisha mali kule, Mkoko wa kwanza kutikisa mali, bado mshike mshike. Ramadhan cheza vizuri, safirisha kule kabumbu kumtafuta uzi namba mchezaji namba 9 huyu Marda, cheza vizuri. Dunia Dieudonné, Dieudonné safirisha vizuri, kana hakuna mtu, cheza bado Dieudonné, mali imezama nje, ni goal kick. Dieudonné amejaribu kusukuma lakini imekwenda ndivyo sivyo. Kabisa.
Kamisa huyu. Kamisa huyu. Huyu hapa uko huyu.
Nafasi nzuri ameipata, hesabu zake zimekuwa ndefu, cheza kwa kichwa vizuri, cheza ndivyo sivyo. Stani rusha haraka haraka, tikisa kwa kichwa vizuri kule Juma Inakuwa kuna mtu Odie je acheza vizuri kumwachia Isaya. Isaya akampakulia vizuri Suleiman. Suleiman cheza kule, mshike mshike, bado upo. Batiza mali, mrudi nyuma huku, imekuja kwanza kwa Asman, mrudisha kwake Mkoko. Mkoko batiza mali kumtafuta Ramadhani, akiwa kutana Kizito Wilonja. Wilonja kurudisha kumtafuta Abdul. Abdul safirisha katikati ya uwanja, anakuwa ni ngumu kupenya Dunia. Dunia amecheza vizuri kurudisha nyuma kule kwake Amani. Amani toa pesa za kule Ntiafu, mali imefika, lakini Monga uzi namba 7 anasema ushiza madhambi na ni free kick faida kwa timu ya B1 Sport. We. Kipenga cha moto kinalia kuashiria tunaenda kabumbu. Batiza mali vizuri, cheza vizuri block. Namba 9 amekuwa kama mlinzi, cheza vizuri, safirisha mali kule Kiza. Kiza mtu hatari, njia za kupenya, safirisha mali vizuri kule kumtafuta cheza vizuri kule, bado mali naishi, mshike mshike bado anaonekana. Nafasi nzuri alikuwa anaipata Hamos, lakini ilikuwa alikosa nguvu. Cheza vizuri, njia za kupenya, pandisha kifua vizuri, hatari. Ismail amecheza Ramadhani kabumbu, Stani mcheza kabumbu ile imetoka nje. Ni kabumbu ya kurusha, faida kwa timu ya K3 Sport. Anakwenda kurusha Abdul. Abdul na kabumbu tena, cheza Koko, kataa, ni free kick. Amechezwa madhambi Hussein
Beki wa Abe.
Mkoko, beki wa ABN. Tutaweza kuongea naye kuweza kujua kwa nini alishuka daraja kuliko kuendelea kucheza kimataifa zaidi. Ni free kick wanaipata timu ya K3 Sport baada ya kuchezewa madhambi Hussein. Nyuma ya kabumbu kuna Kashindi. Kashindi anapandisha fupi sana, imekataliwa kule. Wilonge tayari amefika. Ismail Isaya. Isaya amekutana na Amos, amkanga vizuri, kutoa pesa za Abu Amos, isafirisha kule kwake. Mali imetembea dhahiri, ameshinda kuifuata Monga baada ya Ismail kucheza vizuri kukahanga na kumtafuta Wilonja. Wilonja kusafirisha kabumbu inakuwa ni ndefu, mali imezama nje, inakuwa ni goal kick. Goalkeeper ameanza vizuri kwake Mkoko, safirisha vizuri, cheza kule, ndivyo sivyo. Kiza poteza mali, cheza Wilonja amechezea madhambi.
Mchezaji wa Abe wanajaa
Yuko
namba 5.
huu namba 5 Mkoko, safirisha vizuri mali. Mkoko anawapatia tabu wachezaji wa K3 Sport kwa sababu yeye ni mtu ambaye alizoea ligi ya daraja la kwanza akikutana na Bilombe. Hatari, cheza ndivyo sivyo, kosa mali, cheza vizuri, mali bado naishi. Abdul ametoa pesa zabu na pesa imefika, amekwenda chini Ismaili, lakini mwamuzi anamwambia tuendelee. Safirisha vizuri kwake Ramadhani na mali. Ramadhani imekutana na kisiki kizito, mali imezama nje, cheza kichwa, imekwenda nje. Juma mchezaji ambaye anajituma vizuri sana, Anakwenda haraka haraka Kashindi. Kashindi kurusha mali kumtafuta mchezaji nambari 6 Juma. Mpa mtu kanzu imekubali kule. Ismaili teza mali, mali imezama nje. Stani cheza vizuri haraka kule. Angalia njia za kupenya. Batiza Musa. Musa. Cheza vizuri. Njia za kupenya inakuwa ni ngumu. Bado mali naishi. Cheza ndivyo sivyo, poteza mali. Faida kwa timu ya B1 Sport. Batiza mali imezama nje. Na kuna watu hapo nje. Rusha haraka haraka. Kabumbu ile kwake Kashindi uzi nambari 9. Kashindi na mali, Kashindi na ball. Nafasi ya kutoa mali, kusafisha vizuri. Batiza mtu ni kona. Kona bado sitofahamu inaendelea kule. Mwamuzi wa kati mwalimu Pilato wa mchezo bado anatoa ushauri. Dakika 81, subiri tuweze kushuhudia kona waliopata. Ipandisha vizuri kona kule, hatari, kataa kwa kichwa, inakuwa haina madhara. Rudisha kabumbu katikati, bado vigogo wanakataa mali kupita. Toa pesi nzuri kwake Ramadhan. Ramadhan batiza kabumbu ile, cheza vizuri, lakini nahodha yuko vizuri. Mlinda mlango huyu sio nahodha, kumradhi. Kipa pandisha katikati kule ya uwanja kane, cheza vizuri. Mongozi namba 7, toa vizuri kwake Musa. Musa pandisha vizuri, goal kick, mali imezama nje. Dakika ya 81, wanakuwa hawaamini mashabiki pia na viongozi wa timu ya K3 Sport, mabingwa wa Igweni Cup. Kipenga cha moto kinalia, anza nyuma huko kumtafuta nambari 5 Mkoko. Nilikwambia Mkoko atawapa tabu sana wachezaji wa timu ya K3 Sport kwa sababu ni mchezaji wa timu ya AB1 na amesajiliwa, ameshuka daraja la pili, kwa hiyo itakuwa ni ngumu zaidi. Batiza mtu, mali imezama nje. Stani rusha haraka haraka, cheza vizuri, pandisha, toa pesi ya dhahabu brother, niweke kwenye meza. Wa kwanza kufika ni goalkeeper Longolecha, sukuma mali, cheza vizuri, safirisha mali vizuri, tamba na mali kule, njia za kupenya. Juma kanga watu kurudisha kule, Monga kanga watu brother, wazungu mia, lakini apoteza mali. Amesha kuwepo Jafar, pandisha mali vizuri, pandisha, tuliza block, inakuwa ni ndogo, cheza vizuri Stani, cheza ndivyo sivyo. Amani, Amani amechezeana madhambi, ni free kick baada ya kumchezea madhambi, ni free kick.
Zakaria.
Baada ya free kick anakwenda mchezaji uzi nambari 2 Dunia kwenda kupiga free kick ile.
Dunia pandisha vizuri, piga free kick kidogo, pandisha vizuri kule kwake. Cheza ndivyo sivyo, beki wako vizuri, hatari. Pandisha mali imetoka kule, kataa kwa kichwa. Bado kazini kwetu kuna kadhi. Batiza mali Dunia, mali imezama nje. Mabadiliko yanafanyika. Anatoka Dunia anaingia Zakaria Mosi Simba. Sio Mosi Simba, huyu ni Zakaria. Cheza vizuri, rudisha kule. Bado kwake Dieudonné. Dieudonné na ball. Dieudonné na ball. Tama na mali piga chenga kule, imekubali baba mzazi. Njia za kupenya Dieudonné na mali bado anaishi nayo. Amekwenda nayo mpaka nje. Tafsiri ya kibendera line 1 anasema kuwa ni goal kick. Madoido yamekuwa mengi sana na kuzama na mali nje. Akaanza vizuri goalkeeper. Kashindi kuingiza katikati kule, mshike mshike. Mali imepotea. Zakaria. Zakaria rudia vizuri Trezon. Zakaria. Zakaria kaanga mtu poteza mali. Zakaria kutana na Kashindi. Patiza mali vizuri kule, ushika Monga. Monga amekutana na Mukoko, mlinda mlango huyu hapo wa timu ya Abe kutoka daraja la kwanza, lakini walikuwa hawapo kwenye ligi. ABN Simba akaamua kusajiliwa na timu ya ABN Sport, BN Sport kumradhi, na anakuja kuleta tabu, kizuizi kikubwa kwenye tamu. Cheza vizuri, pesi ndefu sana imefika brother Jafar. Jafar Jafar kanga mtu wa zongo mia, rudisha kwake John, pandisha katikati, kuna mtu cheza kidogo sana na Odha akarudisha kule, badilisha uwanja, cheza ndivyo sivyo. Zakaria pandisha vizuri, hatari, cheza ndivyo sivyo, mshike mshike, bado watu hapo chini, lakini mali bado anaishi, cheza vizuri Jafar, poteza mali na Oza amesha kuwepo. Kiza Kiza katikati ya uwanja na mali, Kiza na ball, Kiza na ball, Kiza zungusha mtu wazungu mia, toa pesi kwake Musa. Musa poteza kabumbu. Jafar Jafar kurudisha kwake Trezon. Trezon piga ndefu sana kwake Juma. Juma na ball, safirisha vizuri Juma kumtafuta Dieudonné. Dieudonné poteza mali, kwenda na spidi kubwa sana Ramadhani, cheza ndivyo sivyo. Usi nambari 4 Musa, cheza vizuri kwake Amos. Amos toa pesa ya dhahabu, mali imefika, safirisha ndefu kwa chini kumtafuta nambari 9, lakini bado namba 9 ana mtihani mgumu, ana mzigo mzito kumpandua Lukoko, kuweza kumpindua kutikisa nyavu inakuwa ni vigumu sana. Ni mtu alizoea kupambana na vigogo, alipambana zaidi na kina Getre kipindi chake kile. Leo wewe tu Musa huje umtikise na upitishe mali. Kaulizia wachezaji kule, akabwe anawakaba vizuri inavyotakiwa, kisha wewe sasa itakuwaje? Huyu ni Mkoko, uzi nambari 5. Naanza nyuma sana golikipa. Cheza vizuri, safirisha mali katikati ya uwanja, kata kwa kichwa mlinzi huyu katikati, Kiza Kiza na bal, Kiza poteza mali, Zakaria pana mayai, safirisha mali, ah! Ah! Tumaradi nyavuni, lakini imekuwa ni ngumu kupenya, mali imezama nje. Ilikuwa ni fataki, kamwagiza njiwa kwa kishindo kikubwa kupeleka salamu za rambirambi, lakini wamekataa. Dakika 90 zimekatika za mchezo na mwamuzi wameshawasiliana. Dakika 3 zimeongezwa za kufidia dakika ambazo zilipotea na dakika 90. Toa vizuri Kabombo, Cheza Musa, cheza vizuri kule kwake Abdul, Abdul kwa Kiza, Kiza poteza mali, Zakaria kutoa pesi, piga ndefu sana Jafari, Jafari brother, kabumbu kama na hiyo hauwezi, labda hujazime miguu ya umbwa na ubavu wa fisi ili uweze kufikia kabumbu hiyo. Jafar rusha haraka haraka, batiza mali imetoka nje. Mkoko anawapa tabu sana wachezaji wa timu ya K3 Sport. Cheza kule Mazambi, ni free kick faida kwa timu ya K3 Sport ambao wako nyuma ni 1-0, dakika 91. Dakika 90 zimekatika, umeongeza tatu na ndani ya dakika 3 za nyongezo moja imeungua, imekwenda na maji. Nyuma ya kabumbu iko Kiza, nahodha msaidizi baada ya nahodha Wilonja kwenda nje. Pandisha vizuri Kiza, nafasi nzuri, cheza kule, walinzi wamekataa, mali imefika, cheza vizuri Ramadhan, mfungaji wa goli Ramadhan, cheza ndivyo sivyo, amecheza madhambi kibendera na mwamuzi wakati wanakuwa hivyo, mchezaji yupo chini, wanakuwa walalamika. Kocha Mori haamini kilichoendelea, mchezaji yupo chini. Mori haamini kilichotokea baada ya kwenda chini. Mori, nilikwambia kuwa Mori ni mtu ambaye anakuwa na matatizo mengi. Kadi ya njano kocha Mori anapewa. Nilikwambia inaomba kuwa na subira, kuwa na jazba ndogo. Kadi ya njano mwalimu anapewa Mori baada ya kuonesha kuwa upinzani, mchezaji anatoka nje anakataa asitoki. Mwamuzi wakati akampatia ni kadi ya adhabu. Cheza vizuri, batiza mali hadi kwenye mais, kwenye mahindi. Kabumbu ya kurusha, bado faida kwa timu ya B3 Sport. Rusha haraka haraka, Musa. Musa pandisha mali kule, njia za kucheza, cheza ndivyo sivyo, na Oza Kiza, Kiza na ball, Kiza batiza mali, mali imezama nje, ni kabumbu ya kurushwa, inarushwa haraka haraka katika ABS 1, kumradhi, ABS Simba hapo kwenye liga hii hapa ni BS Simba 1 K3 Sport 0. Bwana, asante kwa muda wako. Mimi ni J4G nikiwa Studio HD tunakuletea matokeo moja kwa moja kutoka kwenye uwanja wa Young Boys. Wanakwenda na furaha wachezaji wa ABN Sport Simba. Asante kwa muda wako, tukutane muda mwingine. Ciao.
HIGUAIN Media, burudani kwa wote.